Ulivyoelekeza, naomba tukae. Tutaomba akusindikize Mheshimiwa Waziri Profesa Kitila Mkumbo. Naomba akusindikize samani, atakusindikiza pia Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu. Naomba akusindikize Katibu Mkuu Kiongozi kama ilivyoelekezwa na pia msajili wa hazina. Karibuni sana. Basi utaratibu wetu kwa wale taasisi na kampuni 10 ambao watatoa gawio, watakuja wawakilishi wawili ambaye ni mwenyekiti wa bodi au mwakilishi wa bodi, na ataambatana na mtendaji mkuu au mwakilishi wa management kama mtendaji mkuu hayupo. Na mtakuja, naelekezwa pia katibu mkuu kutoka Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji na PST anayepokea pesa. Karibu Dr. Natu El-Maamry, karibu Mwamba. Asante. Kwa hiyo watakuja wawili tu kutoka kwenye kila taasisi, na maadam dummy check zimeshawasilishwa mtaipokea kwa hapa katikati. Tutapanda hapa, tutamkabidhi Mheshimiwa Rais, na baada ya kumkabidhi tutaomba anayewakilisha bodi au mwenyekiti wa bodi atakuja upande wa kulia, na mtendaji mkuu au anayewakilisha management atakwenda mkono wa kushoto. Itapigwa picha ya haraka, alafu dummy check itachukuliwa, na yule upande wa kushoto atashukia upande wa kushoto, upande wa kulia atashukia upande wa kulia. Nadhani tuko tayari. Basi Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima tunaomba uanze kupokea hundi hizi, na tutaanza na kundi la mashirika na kampuni za kibiashara, na kama ilivyotangazwa awali tutaanza na NMB Bank PLC. Makofi kwao. Brass band. Asante. Mheshimiwa Rais anamwelekeza PST apokee cheki zake. Asante sana. Asante NMB, hongereni sana, makofi tena kwa NMB. Mheshimiwa Rais, tunaomba upokee sasa kampuni ya pili ambayo ni Twiga Minerals Corporation ambao wanaleta cheki ya bilioni 53.4. Twiga, karibuni. Bilioni 53.4. Okay. Asante Twiga, makofi tena kwa Twiga Minerals. Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako sasa tunaomba tuwakaribishe Airtel Tanzania ambao wanaleta hundi ya bilioni 40.8. Asante sana, makofi tena kwa Airtel Tanzania. Mheshimiwa Rais, kampuni ya nne kuja kwako kuleta hundi ni kampuni ya Puma Energy. Tunaomba kwa ridhaa yako Puma Energy, karibuni. Makofi kwa Puma Energy ambao wao wanaleta hundi ya bilioni 12.2.
Mwenyekiti wa Puma wakati amefika akajikuta yuko karibu hapa, akasema leo nimewezaje kukaa karibu? Tukamwambia ni maokoto, ongeza zaidi utakuja mbele zaidi. Kwa hiyo ametuahidi next year hawezi kushuka chini ya 20 mwenyekiti. Naamini niko sahihi. Asante. Asante sana Mheshimiwa Rais. Kampuni ya tano kwenye kundi hili ni TPC Moshi. Wao wanaleta hundi ya bilioni 10.2. Asante. Asante TPC, makofi tena kwa TPC. Mheshimiwa Rais, sasa kwa ridhaa yako, baada ya kumaliza kampuni tano kwenye upande wa biashara, naomba tuhamie kwenye kundi la taasisi ambazo zinachangia asilimia 15 ya mapato ghafi na michango mingineyo serikalini. Tutaanza kama tulivyotangaza, kampuni ya kwanza ni Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari TPA, ambayo wanawasilisha hundi ya bilioni 153.9. Makofi kwao TPA. Asante, makofi tena kwa TPA. Mheshimiwa Rais, taasisi ya pili kwenye kuchangia asilimia 15 kwenye mfuko mkuu wa serikali kwa mwaka huu wanaleta bilioni 34.7, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Asante, makofi tena kwa TCRA. Naomba sasa Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, uwapokee TFS, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Wao wamechangia kwenye mfuko mkuu kwa mwaka huu wa fedha bilioni 21.3. Daktari mwanajeshi Profesa Raia. Makofi tena kwa TFS. Asante. Mheshimiwa Rais, taasisi ya nne ni TASAC, Shirika la Uwakala wa Meli Tanzania, ambao wao wamechangia bilioni 19.1.
Mheshimiwa Rais, taasisi ya mwisho ambayo ni ya tano kwenye kundi hili ni Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni BRELA, ambao wao wanaleta hundi ya bilioni 18.9. Kwa heshima na taadhima tunaomba uwapokee.
Usisahau ya mwisho ndio hiyo.
Mheshimiwa Rais, hadi hapo tumemaliza makundi yote mawili ya taasisi 10 ambazo zilifikisha kiwango na kima cha chini cha bilioni 10 na kuweza kupata wasaa wa kuwawakilisha wengine kuja kutoa hundi. Tunawashukuru sana BRELA, asanteni. Mheshimiwa, asante sana. Tumefika mwisho wa zoezi la kutoa hundi. Naomba viongozi wengine wakati wanarejea kwenye viti vyao, basi ofisi ya mawasiliano watatangaza utaratibu unaofuata kwa hotuba yako. Asante Mheshimiwa Rais.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu,